Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapokukaa katika channel yetu pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu iliyoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, andikie unasikiliza au kutazama kutoka katika mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo imehappen this time around katika masuala mazima ya michezo, ambapo mengi yameshajiri na nishakwisha kukupa tetesi hizi hapa ambazo zimehappen this time around kuhusu Maulid Baraka Kitenge kuacha kazi FM na kwenda kushiriki na kushika nyadhifa ya kuwa afisa wa habari na masuala mazima katika idara ya habari pale Yanga. Maulid Baraka Kitenge nishakwisha kukujuza hilo swala, ambapo Oscar wa EFM alijaribu kuliongea, lakini pia limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na limekuwa likitake headline na kila kukicha limekuwa likitamba na likizungumziwa na lilikuwa lime take over kweli kweli. Mimi siwezi kukudanganya. Oscar alisema maneno yake, akasema hongera sana ndugu yangu Maulid Kitenge, hatimaye nafasi imepata mtu sahihi, daima mbele nyuma mwiko ni slogan ya watu wa Yanga. Sasa hilo swala amejaribu kuliongelea Oscar. Sasa hao ni maneno ya Oscar, lakini pia mbali na issue tetesi ya kuwa afisa habari wa Yanga Maulid Baraka wa Kitenge, basi twende katika story trending kabisa. Leo tunamzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi kutake over katika mitandao ya kijamii kwa sababu amezidi kuzungumziwa kila kukicha. Ukipita sana katika mitaa basi ukose kumzungumzia Haji Sunday Manara, maana yeye ni mmoja kati ya miongoni wa wadau ambao wamehakikisha kwamba mpira wa hapa Tanzania umekuwa ukisifika, umekuwa ukisifiwa kila kukicha. Ukisema hivi basi mpira unazidi kusonga mbele, kila mtu amekuwa anazidi kufuatilia karibu zaidi na umekuwa ukitake over like never before. Sasa msemaji wa klabu ya Yanga amezidi sana kuitetea klabu yake, ambapo klabu yake imezaliwa mwaka 1936. Kumbuka kabisa katika klabu ya Yanga watu wa klabu ya Yanga of course, kumbuka babake naye alikuwa ni mmoja kati ya wadau, lakini pia ya wachezaji wa zamani kipindi kile wachezaji wa kwanza, lakini pia ndo mchezaji wa kipekee kabisa kuingia katika nchi za watu kucheza mpira, alijiita Sunday Manara aka Computer. Sasa kila baba na mwana wote na majina ya utani. Kama mwana tu anaitwa Bugatti, lakini baba mtu anaitwa Computer. Mbali na stories hapo, tuende katika story trending kabisa ambayo imehappen this time around. Kumbuka Yanga wameshakwisha kutoa jezi zao mpya ambazo jezi hizo zimeshakwisha kupondwa na watu wengi, lakini pia jezi ambayo imeshakwisha kutrend sana ni ile jezi nyeusi ambayo Manara anapenda sana kuivalia, lakini pia all Manara anapenda kuzivalia jezi zote za Yanga ili kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inaenda kuwa kubwa zaidi. Lakini pia jezi ambayo iko na pondo zaidi ni ile jezi ambayo imewekwa ramani, imewekwa wachezaji wa watu, lakini pia miji baadhi ya sehemu, lakini pia wamesema watu kama jezi hiyo imewekwa ramani ya Tanzania kwa ujumla. Sasa stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii ambapo watu wametaka kujua the way issue ipoje. Lakini pia Haji Sunday Manara kazi yake ya kuhakikisha kwamba Yanga anazidi kukingia mgongo na inazidi kuwa kubwa, inazidi kuwa nzito kweli kweli. Sasa Haji Sunday Manara kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuwakilisha, lakini pia kama mbali kama sijakwambia issue ambayo aliyozungumza Haji Sunday Manara kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo alichokisema kuhusu masuala mazima ya jezi hizo. Lakini pia kumbuka kwamba Simba ameshakwisha kugombania jezi nyingi siku ile ambapo kabla, kwa mfano leo afu kesho ndio siku ya Simba Day, washakwisha kugombania jezi zao kibao pale.
Na zilitrend sana katika mitandao ya kijamii. Sasa mbali na hiyo issue, basi Manara ashaongelea hichi kitu ningependa kusomea. Akapost jezi kama ndivyo ambavyo naona hiyo, amekanyaga kama mpira akasindikiza na maneno haya akasema, wengi wanauliza kuhusu jezi ya kijani ya mabingwa ya nchi, wanasema mbona haikuwa chaguo la wengi ilipozinduliwa na hivi sasa ndio gombeo la wananchi. Pale mwanzoni kuna picha ya wagaga gigi koko zilipigwa vibaya kusudi ili kuifanya jezi hii isionekane yenye mvuto, lakini leo kila mwananchi anaitaka jezi hii ambayo ndio kiti cha nyumbani ya machampioni mara nyingi zaidi wa taifa hili. Sasa ile swala ni la Haji Sunday Manara ambaye anahakikisha kwamba anaikingia mgongo klabu yake, ambapo yeye ndio akiwa kama msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Kumbuka amana ikirudi katika hili neno amesema pia mwanzoni kuna picha za wagaga gigi koko zilipigwa vibaya kuhusu kuifanya jezi hii isionekane yenye mvuto. Hizo ni baadhi ya issue kubwa ambapo ameongelea. Amesema wagaga gigi koko, kwa maana hawa ni watu direct kabisa kutoka Simba, maana Simba ameshakwisha kupewa majina mengi kama ni wazee wa manyonyo, lakini pia wagaga gigi koko yote ni majina ya. Kumbuka wana Simba ameshakwisha kugombania jezi siku ile ambapo zilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, ambapo watu wamekuwa na mitazamo mengi kwa sababu jezi za Yanga ndo zinasemekana zilinunuliwa kwa wingi sana kwa sababu zilikuwa na wapenzi wengi, na jezi ambayo ilitamba kipindi hicho ilikuwa ni jezi ile nyeusi. Sasa tukijaribu kutazama comment za wadau wa masuala mazima ya kimichezo, bana huyu anajiita Dr. Slim TZ akasema mbona jana tulivaa hii ugenini. Lakini pia anajiitwa Saidi underscore Luko akasema ya jezi ya kijani kwenye Instagram ilionekana kama mbaya, ila akivaa mtu unaona jinsi ilivyokuwa kali. Mwingine anaitwa Brownie Kikala 09 akasema, akatumia kucheka akasema tangu lini wale wagagikoko wakawa na akili. Sasa umeona barakani ambavyo nimekuambia kwamba hiyo comment, hiyo swala ambayo ametamka Manara ni dongo kubwa, ambapo jina jipya la watu wa Simba. Lakini pia anajiita Tais Nasila sasa akasema tushajua wagagikoko, akatuma emoji kama ya kucheka. Mwingine akasema ni kweli mimi sikuelewa. Bwana, comment iliyojua za wadau zinachekesha kweli kweli, ambapo wenyewe wanahakikisha kwamba wanakingia mgongo timu yao ya Yanga chini ya rais wao, anamzungumzia Engineer Hersi. Maoni yako ni yapi? Niachie upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Utuambie labda una mtazamo gani. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sports. Jitahidi tu kusubscribe kwa wingi. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Bye bye.